Suala la mwisho kwa leo insha Allah. Muulizaji anasema yeye ni mwanamke wa Kiibadhi, ameposwa posa ya kisheria na mwanamume ambaye pia ni Mwibadhi. Ikatokea mwanamume huyo kumwomba atoke naye ziara kwa nia nzuri, na akatoka naye. Baada ya kufika hiyo sehemu, anasema alimhadaa kwa kumpa maneno mazuri na kumwambia atamuoa, na akamuomba na kumbembeleza amnyonye sehemu zake za siri. Na anasema alifanya hivyo, lakini hakuwahi yani kutokwa na manii, na anasema alimfungulia sehemu zake vile vile za siri akamshikashika, lakini anasema tokea kufanya hilo basi walijuta sana na kuomba toba kwa kosa hili walilolifanya. Kwa sasa anasema posa ipo tayari na wanasubiri siku ya kufunga ndoa, lakini imembidi kutaka kujua kama ndoa yao itajuzu. Anaomba jawabu la haraka kabla ya kufika siku hiyo ili atoe uamuzi wake baada ya kupata jibu la kisheria kwa fatwa za Kiibadhi. Jawabu ni kwamba inasikitisha kwanza kwamba huku ni kuchupa mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tumewahi kueleza kwamba mtu anapokuwa kamposa mwanamke, basi kabla hawajafunga ndoa bado mwanamke huyo kwake yeye ni ajnabia, na huyo mwanamume kwa huyo mwanamke ni ajnabi, kwa maana bado hawajakuwa ni mke na mume, na kwa hivyo hairuhusiwi kabisa hata kuzungumza mambo ya kimapenzi, na hawaruhusiwi kabisa kukutana peke yao bila kuwepo mahram. Lakini matokeo ya kuivuka mipaka hii ya Mwenyezi Mungu ndiyo yanapatikana kama haya, kwa sababu inajulikana kwamba mwanamume akiwa na mwanamke peke yao, basi lazima shetani anakuwa watatu wao, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwazayini wafanye makosa. Na kwa hivyo watu wasiochunga mipaka, haya ndio matokeo yake. Bado ni salama kwamba hawa hawakufanya uzinifu, vinginevyo ingewaharibikia kabisa, hata ndoa isingewezekana tena, ingekuwa ni haramu wao kuoana, kwa sababu wakishafanya kosa la uzinifu basi inakuwa tena ni haramu kuoana. Hata huku au haya ambayo wameyafanya, kuna kauli vile vile inaharamisha tena kuoana katika madhehebu yetu, kwa sababu wanasema ikiwa mtu atamtazama tu katika sehemu yake ya siri mwanamke kwa matamanio, basi tayari ashamharamikia, wachilia mbali yani kugusana na mengineyo kama hayo. Kwa hivyo kwa ujumla, hili ni kosa kubwa wamefanya, na hawana budi watubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala toba ya kweli, na wastaghfiru, na waweke azma kutorudia tena kosa hili. Ama kuhusiana na kuwa na hukumu ya ndoa yao kama inakubalika au haikubaliki, basi fatwa ambayo inategemewa na maulama wetu ni kwamba maadamu hapa kutokea zinaa, yani na zinaa inatokea kwa mume kuingiza utupu wake katika utupu wa mwanamke, ikiwa atafanya hilo basi ishakuwa zinaa, hata ikiwa hakutokwa na maji. Basi kwa namna hiyo, ikiwa hili halikutendeka, basi maulama katika fatwa zao zinazotegemewa hivi sasa hivi ni kwamba haiharamiki ndoa baina yao, ingawa wanasema ni makruh, ndoa ni makruh, lakini wanasema si haramu. Kwa hivyo ikiwa wametubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala toba ya kweli, wakajuta na kumwomba Mwenyezi Mungu maghfira, si haramu wao kuoana madamu haikufikia hadi ya kuna. Na tumesema kwamba wamesema hilo linafanyika ikiwa mwanamume ataingiza utupu wake katika utupu wa mwanamke. Ikiwa halikufikia hali hiyo, basi sio zinaa iliyokuwa ya kikamilifu, na kwa maana hiyo wanasema kwamba ndoa si haramu kwao, lakini watubie toba ya kweli, kwa sababu hili ni kosa walilofanya, na kama tulivyosema, wanawake wanatakiwa wachukue hadhar.
Na hizi ahadi za wanaume za kwamba watawaoa na kwa hivyo wanataka kukutane nao, hili ndio ambalo limewapelekea wanawake wengi kuharibu maisha yao, kwa sababu baada yake yule mwanamume anatokezea kama hivyo, anamhadaa mwanamke, na akishapata mradi wake na kumharibia maisha yake, halafu anakuwa anampuuza na hashughuliki naye tena, na anatafuta mwingine amharibie maisha yake vile vile. Na haya kwa kweli ndiyo mengi yanatokezea kwa watu waliokuwa hawachungi mipaka ya Mwenyezi Mungu. Kesi nyingi zinauliziwa katika maktabu iftar za namna hii. Kwa hivyo wachukue hadhari sana watoto wa kike kuhadaiwa na wanaume kwa ahadi hizi zilizokuwa si za kweli, na ikitokezea jambo kama hili, basi amwambie kwamba lazima ujihtarim nafsi yako. Ikiwa kweli una nia nzuri, basi maliza posa na ufunge akdi ya ndoa, lakini mimi siko tayari kabisa kukhalifu amri ya Mwenyezi Mungu na kutoka na wewe kinyume na sheria. Menginevyo basi watajiharibia maisha yao, na haya kama tulivyosema imewatokezea wasichana wengi, na ni kesi nyingi tu zinauliziwa kila leo katika maktab iftar kutokana na kutochunga mipaka ya Mwenyezi Mungu. Fallahu almusta'an wa huwa a'lam wa ahkam. Tutamalizia kwa hivyo kwa suala hili mpaka wiki ijayo insha Allah. Mwenyezi Mungu atufanikishe kutenda mema na atuepushe na kila shari. Subhanak Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.